I like the trajectory the politics of this country is taking, the trajectory of we don't vote and your vote does not count, especially your presidential vote. Now, this has been confirmed by Oscar Sudi, and he's just given us a snippet of what happens behind closed doors, you know. And I have told people several times, and this came to my realization in 2017. That's when I discovered, wait a minute, we don't actually vote for the president. The president is selected by a few people. They decide that this person is going to be a president. And we just do the formalities of going, doing our constitutional duty as it's stated in the constitution. But the real fact is, votes zetu za president hazicount. I know this is deep and people will come here and tell me, oh, you're telling people, don't go and vote. Just go and vote, but let me tell you, let it sink that your presidential votes don't count. Your presidential votes don't count, actually. And that's why Oscar Sudi is telling you, hata kura za rais zisipojaa, tutazijaza. Ushasikia wapi president ana serve one term? Funny enough, the constitution says that we have elections after every 5 years, okay, including presidential election, meaning kama tujaridhika na kazi president amefanya for 5 years, we are entitled by the constitution of this country to vote that person out, right? Then somebody tells you, hata kama hamjaridhika na kazi yake, tutamrudisha ndio apige 2 terms. So why waste public resources conducting an election where we know that outwardly that this person is going to rig himself in whether we want it or not? 2017 elections were nullified by one Maraga, and I think he wanted to change the way things are happen in this country politically. And this is when he pronounced himself and he said that the polling station results are the final results and they should not be altered, no changes, no nothing. But even at that, we saw Form 34As zikiwa na majina ya Joseph Kamago. Unashindwa kwa polling station Joseph Kamago alitokea wapi? Yeye ndo alikuwa returning officer. Ai! So 2027, kwa nini tuko na elections when we know Ruto is going to win, whether we want it or not? He's going to win. Even if he's going to win with one MP, he's going to win. That's the saddest part. And it's the saddest reality that we're going to waste our resources doing the campaigns. We're going to waste our resources employing these IEBC commissioners and all these other whatevers, and then conduct an election where we know the president is going to win anyway. So sio pesa hata tugawiwe tu. Hiyo pesa inatumika kwa election hiyo, ikifika hiyo 5 years kila mtu apigwe milioni zake mbili mbili. I mean, how many Kenyans are we, including the president? 50, 55 million? It is so sad. Hatuwezi cheka watu wa Uganda, by the way. The only difference is that in Kenya, the next person is given the mantle. In Uganda, it's the same person until maybe probably he closes his eyes, because every election is like, oh, I'm going to retire, I'm going to retire. Again, he's in the ballot alone. Wastage of public funds. Hey, politics ni deep walai. So juzi watu wameniambia nisifanye comment video nikiwa na hasira, but unawezaje fanya video ya politics ukiwa hauna hasira? Like, tell me how you cannot be angered by the politics of this country. How? Explain to me. Na wale wako na shida na nywele yangu, please. Tunajua akili ni nywele na hauna.
Ya pili, mimi nataka niseme sisi wote ni Wakenya. Unajua nimesikia watu wengi wanazunguka. Unajua hii madharau ndogo ndogo iko hii Kenya ni ya watu wachache wenye wanafikirianga sisi wengine ni others. Yaani hawa ndio wenyewe, sisi wengine wote ni others. Sisi wote ni Wakenya na hatuendi mahali. Na nataka niambie hawa wakora wako huko Nairobi wa mtandao, wale wananunua vijana na pesa kidogo. Na najua hiyo tabia iko all over, hata hapa Baringo iko. Kuna viongozi wako na tabia mbaya. Badala ya kusaidia mtu pesa ya afanye biashara apone, afadhali nikitoka hapa leo nilikuwa nimesaidia mtu mmoja na huyo mtu mmoja apone.
Ila kuchukua shilingi 10,000 unapatia vijana shilingi 1,000 moja, unasema tusi ule, andika ule, mwambie ule. Sasa nikuulize wewe, ukitusi mtu kwa Facebook ama kwa WhatsApp, utakuwa umetoa mtu makucha hata kwa mkono? Si ni kuandika tu hapo vitu tu inasoma tu kama kawaida, inapita. Bwana huyu mtu asichukue 50,000 asaidie kijana mmoja afanye biashara. Na ndio unaona hii WhatsApp niliona inatisha watu wengine na hii Facebook. Inashinda kwa watu, mimi ni mtu sistuki na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika laini. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, wewe sijui nini. Kama hiyo mimi na Ruto. Hapo ngoma nyingi raini kinyiti. Sasa kwa so metebi chitab kanyu akile Ruto must go, mami. Okas. Mama yokinye. Kwani ule ni kinyanya kurgele. Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuwaambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi. Mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine nilikuwa na makanga. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Mara basi. Mmoja kana vijana wale inulilia na Ruto. Matingalia anawalia. Mara moyo wangu ni. So otebi kikere ngap komi alak chebo kakelele. Arap Ruto. Kiakase akot age komwoe en yo. Chito age nekikion en yo kole, Arap Ruto ni kobo tamit agenge. Mami kiy nekikwai. Ngamwoiwok ra.